This program is sponsored by Carousel Academy. Carousel Academy is located in Inako Umoja, opposite Old FM building. Admission in progress. For Google Maps, visit Carousel Academy Facebook page or call the numbers on this advert. Carousel Academy, high quality education in your child's first best learning experience.
Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Isitoshe na viongozi wengine wa vyama wameshikwa. Kwa haki tunayoitaka sisi ndio kama hivi tunaandamana ili tuipate haki kama raia, kama katiba inavyosema. Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, kapigwa risasi ya kwenye bega, ikatokea upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza why, yani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi kama hivyo mnavyosikia. Kama hivyo mnavyosikia. Hii je, Tanzania sasa yaani Tanzania yetu sasa kwa siku hii ya leo tu ya uchaguzi imekuwa kama tuko Kongo jamani. Haya mambo tumeyazoea kuyasikia Kongo na nchi nyingine, lakini sio Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Kwa nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Baada ya kuwa kwenye basi la mwendokasi, dereva naye anaogopa, naye anakuwa nafsi yake, na sisi abiria kila mtu anakuwa nafsi yake. Gari ilizima, milango iligoma kufunguka. Baada ya hapo wananchi wakawa wanaanza kurusha mawe ile gari ya mwendokasi. Wamerusha mawe, mimi baada ya kuona mawe yanazidi ikabidi nilale chini ya kiti. Nikajifunika uso wangu na hichi kibegi, jiwe likanirukia usoni, kadunda kwenye begi, kadondoka chini. Ila vile vioo vilivyokuwa vinashuka kutoka juu ndio vikawa vimeniangukia mgongoni, vingine ndo wakati natambaa nimechunika chunika.
Matunda.
Matunda TV.
Yes, hello guys, wanasemanga what a man can do, a woman can do better, lakini mimi venye naona what a man can do, a woman can do worse manze. Unaona? Eh? That is the situation jamani pale Tanzania bana, kwa Mama Suluhu, Samia Suluhu jamani, eh? Yaani ule mama ameamua kukuwa dikteta. Unajua watu wanasemanga ukiweza kuweka mwanamke jamani in the powers, at least kutakuwa na peace jamani, amani pale. Na unajua pia watu wa Tanzania ni watu wapenda amani. For years now tumekuwa tukiandamana hapa Kenya, unaona, na Watanzania wamekuwa wakituambia jamani, mnaandamana juu ya ugali nyinyi watu wapuuzi jamani. Unaona, so wajai jiamini wanaweza kuenda waandamane jamani, Tanzania iandamane, imagine. Na inaandamana kwa nini manze? So if it's the first time that you're just joining us, please make sure umesubscribe, umelike na umeweza kushare this video jamani. Mimi ni wenyu hapa Vijele Matunda. Okay? So watu wangu, tuende moja kwa moja mpaka pale Tanzania pali wanaenda kufanya election na Mama Samia Suluhu jamani, Aliweza kupeleka opposition yake mbio sana because tuseme just kurefer tuseme from hapa Kenya, tuseme nani kama hii next election ya 2027, wale big inaitwaje, big wigs watakuwa ni nani? Watakuwa kama tuseme okay, kwanza Mr. Ruto himself, Kasongo, Alafu maybe Riggy G kama watamuitikisha, unaona, alafu tuseme Matiang'i akuje na Jubilee, okay. So tuseme sasa just to refer from Tanzania na hapa hivi ndio mjue jamani what is happening in Tanzania. Imagine mtu kama Ruto 2027 kwanza ashike Riggy G amweke ndani because of ati treason, okay? Na treason inaweza happen because of vitu kadhaa. Unaweza ambiwa you are treasonous because maybe umeongea vibaya kuhusu president, unaona? Eh? Maybe umemuishia ati umeongea tu umemtusi, maybe ukasema maybe hata anaweza dedi ama kitu kama hiyo, unaona? Eh? Ukisema tu kitu kama hiyo, yani hate speech peke yake inaweza kuwa hate treasonous, okay? So achukue Riggy G aweke ndani, unaona? Alafu candidate wa Jubilee tuseme Matiang'i na yeye asimamishwe pale kwa IEBC. Aambiwe you are not eligible, jamani, umechelewa kuweza kufile papers zako pale hivyo IEBC, so you cannot run, uko nje. So Riggy G ako nje, nini nini ako nje, alafu Kasmuel ndio peke yake jamani ako na chama hapo ya kubishana na Kasongo, imagine. Niambie venye Kenya inaweza haribika. So that is the same case jamani pale Tanzania, because Mama Samia Suluhu ameshika Tundu Lissu kutoka Januari. Amekuwa na kesi zingine, kesi unajua sasa kesi inaendelea, unaweza lipa maybe bond nini, kesi iendelee kama uko nje na unaendelea na mambo yako, unaona? Lakini pale hivyo Samia Suluhu anaogopa competition jamani, eh? So ameshika wale wakubwa wote ameweka ndani, amezuia second runners up, unaona eh? Haya, ni nani ambaki? Ambaki yeye peke yake, ambaki yeye sasa peke yake jamani, ana run on herself pale. Tuseme mtu wa tatu, nimewambia ni mtu ako chini, mtu ambaye hana funds, mtu kama Kasmuel, unaona? Alafu watu wengine wale hawana clout jamani, ndio mbaki pale. Na yeye mwenyewe pia ameform party zake zingine, ameweka pale number 2, number 3, eh? Watu ati wanabishana na yeye na bado ni watu wake tu, unaona? So in short, the woman is running by herself, unaona? Eh? Hakuna competition pale, na yeye peke yake ndiye ako na pesa. Okay? So Watanzania for the first time jamani, wameamua tunaenda kuandamana. Kuandamana. Kuna mtu alikuwa na joke pale anasema ati oh, Watanzania kidogo wameanza kuingiana na Wakenya hivi kidogo. Unaona kama venye mtoto wako saa zingine unamkataza usicheze na ule kijana wa sijui nani ako na tabia mbaya. Sasa hiyo ndio the same way Tanzania walikuwa kuja kucheza na sisi, alafu kidogo tumewaambukiza jamani maandamano. Because Tanzania ni watu wanasemanga amani amani, lakini unajua amani pia bila justice hakuna amani jamani. Unaona, amani na justice zinaendana hivi kwa hivi, unaona eh? Ni ndugu. Kama hakuna justice, amani ni ya nini jamani? Unasema peace peace, na saa hizo unaiba, unafunga wengine eh? Kunafaa kuwa na free and fair election jamani. Wachana na second runners up aingie third, unaona, mubishane pale, unaona, hata ukimuibia smartly watu hawatajua, lakini unawafungia jamani. Unajua hao sasa ni supporters, ni kama sasa supporters wa baba wote wameambiwa hamuwezi kuvote. Mvotie Kasmuel. So ndio hivyo jamani, that's what is happening in Tanzania jamani, okay. Mambo ni kunoma, na for the first time wa Tanzania wako up in arms na wamesema wanaenda kuandamana na waende kupiga kura jamani, okay. Na wamesema hawataki amani for the first time. Tanzania unajua ni country ambayo hata ili negotiate for independence, unaona? Nyerere hakukuwa na vita jamani, eh? Sijui ni aje watu wa amani wanasemanga hivyo, lakini watu wa amani for the first time wamesema no justice, no peace, okay? This was your host JLM Matunda.
And if it's the first time that you're joining us, please make sure umesubscribe, umelike na umeweza kushare this video, okay? Hope you enjoy jamani. Let's meet in the next one.
Lakini jengine ni watoe hofu, kwamba kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Nywa nywa nywa, nywi nywi nywi.
Hii ni Sirari asubuhi hii. Wananchi hawataki Mama Samia, wananchi wanataka haki yao, na jeshi limekuja kutupa sapoti. Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi. Jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana. Wanajeshi nyie ni ndugu zetu, sisi tunawapenda sana. We love our country. Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna shida kabisa na nchi yetu. Sisi tunatetea utekaji, tunatetea mambo ambayo yanaendelea. Tunahitaji demokrasia ya haki. Tukimtaka fulani, ndo huyo ndo tunamhitaji. Hatutaki sisi mambo ya nywinywinyi wala nywenywenywe.
Hawatasikia nywinywinywi.
Sisi hatuna fujo kabisa. Sisi wanajeshi wetu tunawapenda sana. Hatuna nywinywinyi wala nywenywenywe. Kwamba hiyo
Samia ndo alisema hakuna nywinywi. Oh. Haki imefika. Haki imefika. Oye, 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 oye. Oye, oye, oye. Oye, oye, baba oya. Yeyo. Yetu nchi ya kwetu. Hii nchi ni ya wananchi wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Ya kwetu, ya kwetu. Hii ni nchi yetu. Hapo tu mamake. Tunataka.
Hii ndio kadi yangu ya kura hii, lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa. Sisi nani, Mama Samia tu ndio nasikia tangazo lake. Nikipita barabarani mabango ninayaona ni ya Mama Samia tu, na mimi simtaki, ningetaka nipate choice nyingine, lakini wale wengine waliowekwa ni kwamba hata hawawezi kupata hizo kura zinazotakiwa.